Huu ni mwisho wa mwaka. Rayvanny kaachia wimbo wa kuruka, wimbo wa kupati. Rayvanny miongoni mwa wasanii ambao wamejaliwa kuandika story kwenye wimbo. Leo hii huwezi kuniambia mimi eti Rayvanny huenda kaishiwa mistari. No, hiyo nitabisha. Lakini kwenye upande wa Rayvanny kutetereka kimuziki, hiyo naiona. Hata kinumbers, moja ya kitu ambacho kimetokea kwa wasanii wetu wa Tanzania ni kushuka kwa numbers. Yaani hicho lazima tukubali. Asilimia kubwa ya wasanii wetu wame drops in terms of numbers kwa sababu ya creativity kwenye muziki. Kwanza wanafanya muziki wenye quality ndogo mno. Muziki wenye quality utanishawishi vipi mimi niende YouTube? Hiyo ni mistake. Ukisha kuwa na jina, unaamini chochote unachofanya una haki ya kusikilizwa. Hiyo ni mistake kubwa mno. So kwanza wanapunguza upande wa quality ya kimuziki, inapungua, wanaimba ili mradi. Quality ya muziki inapimwa kwa vitu vingi mno. Quality ya muziki inapimwa mpaka kwenye mashairi, lyrics zako. Ukiondoa beat ambayo inaonekana kwa haraka, kinachofuata ni lyrics, ujumbe, maudhui ulioandikwa. So hiyo inajumuisha kwenye quality ya muziki. So ili uweze kufanya quality ya muziki, kwanza lazima pia wewe kama msanii uinvest kwenye swala la uandishi. Na hiyo ndo mistake ambayo wasanii wengi wanafanya. Hawataki kuinvest kwenye swala la uandishi. Of course hii ni amapiano. Amapiano obviously waga hazinaga ujumbe. Amapiano is all about beat, challenge. Ndio hiyo ndio amapiano. Mtafanyaje ni mshawishi mtu ambaye yuko mtaani aweke bando, achukue hela yake ambayo alikuwa anaenda kununua labda vitafuno, nimshawishi hiyo hela ya chakula, asinunue chakula, aweke bando, anisikilize mimi YouTube. Nitafanyaje kumshawishi huyu mtu? Hiyo ni la kwanza, msanii waza. Ukishajua nafanyaje nimshawishi huyu mtu akasikilize wimbo wangu, basi boresha kwenye uandishi, kuwa mbunifu. Mimi wasanii ambao mimi sinaga mashaka nao, na ni moja ya kitu ambacho mimi kinani surprise, Rayvanny, Vanny Boy, hicho kitu mimi kinani surprise, kinani surprise. I feel so bad, najisikia vibaya mno. Najua ubora wa Rayvanny, hilo la kwanza. Mimi mmoja ya wasanii ambao kwangu mimi kwa kizazi hiki bora ni Rayvanny. Ninapokuwa naona Rayvanny anasuasua kimuziki inaniumiza sana. Bado ana umri mdogo kimuziki, bado ana nafasi kubwa sana kwenye muziki, bado muziki unamdai vitu vingi mno, bado Rayvanny anaudai muziki vitu vingi mno, bado kuna vitu vingi anatakiwa kutuprove. Ninapomuona Rayvanny kiukweli anasuasua, mimi najisikia vibaya mno. Mind you, ndo msanii mwenye tuzo ya BET bro. Yaani tunazungumza hapa, ninapomzungumza namzungumzia msanii mwenye tuzo ya BET. Msanii pekee Afrika Mashariki ana tuzo ya BET. Mtanikumbusha nani ana tuzo ya BET? Kupitia wimbo ambao production imefanyika Tanzania. Yeye na S2KIZZY ndio wasanii pekee ambao wametajwa kwenye Grammy. Wimbo production imefanyika Tanzania. Of course, Nandy ashaye kuingia kwenye Grammy kupitia msanii kutoka Jamaica. Sauti Sol ashaingia kwenye Grammy kupitia Burna Boy. Lakini ni production ambayo haijafanyika Kenya. Kwa Nandy production ya kufanyika Tanzania. Naizungumzia Mama Tetema, production imefanywa na S2KIZZY Zombie. Maluma kaupenda akakaa kwenye wimbo, wimbo kaingia Grammy. So msanii ambaye namzungumzia hapa, simzungumzii msanii chipukizi, simzungumzii msanii anakuja kwenye muziki. Namzungumzia Rayvanny, ananisikitisha mno. Sio kawaida ya Rayvanny. Nimeona watu wanajaribu kulaumu sana uandishi kwenye hii ngoma ya Nesa Nesa. Amapiano huwaga haihusiani mambo ya maujumbe. Amapiano ni kuimba tu. Amapiano is like kuimba tu ili mradi upata vibe. Na hii ni ngoma ya vibe, ndio maana nimesema hivi, mnapokuwa mnalalamika eti Rayvanny hakuna ujumbe kwenye wimbo, nimewambia hivi, mnamzungumzia msanii ambaye ni mkali kwenye kutengeneza story kwenye wimbo. Rayvanny ni full package bro. Rayvanny ni package iliyojaa. Rayvanny ana uwezo wa kurap. Rayvanny ana uwezo wa kuimba kila aina ya muziki unaojua wewe. So kiukweli mimi nina uhakika huu wimbo umefanywa na watu sahihi ambao wana uwezo wa kufanya promo. Nesa Nesa sio wimbo mbaya.
Na nesa nesa. Kuna melody fulani hivi ya kuvutia mno. Na kwanza lazima tumpongeze sana S2KIZZY. S2KIZZY ametuprove vitu vingi sana bro. Yaani hicho tusiwe wachoyo wa fadhila. Lazima tumpe sifa sana S2KIZZY. Ukiangalia nyimbo zote kubwa ambazo zimefanya vizuri, S2KIZZY unasikia sauti yake. Imagine wimbo ambao una RAYVANNY na Diamond, S2KIZZY anawekwa kwenye chorus. Na huyu mtu sio kwamba ni msanii complete, ni producer. Lakini kwenye chorus sauti yake ndio inasikika, ndio imependwa. Anesa nesa, anesa nesa. You understand? Lazima tumpongeze sana S2KIZZY. S2KIZZY amekuwa anafanya production ambazo zina utofauti mno. Anachoniuzi. Kwa nini kwenye nyimbo anatajwa mara 100? Yaani kwa nini? Nini ambacho kipo katikati hapo? Kwa nini nisisikize wimbo wala mtu aulize, okay, waya hii ngoma kali, producer nani? Ambaye S2KIZZY. Katika nyimbo ambazo sasa hivi imekuwa ni mazoea, ukiangalia kwa Masaba, ukiangalia nyimbo ya Zuchu, ukiangalia RAYVANNY, ukiangalia Marioo, Zombie anatajwa sana kwenye nyimbo. Anataka kutengeneza nini Zombie? Mpaka sometimes ladha ya wimbo inatoka. Why? Why tunamtaja sana hivi S2KIZZY, Zombie, sio nini Zombie atu nini? Why yani Zombie anatajwa kuliko hata chochote kinachoimbwa? Yani kuliko hata maana ya ujumbe. Yani nyimbo inakosa ladha. Kila saa unamsikiza S2KIZZY, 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 Zombie, Zombie, Zombie. Sawa, Zombie wewe ndio producer. Lakini why unatajwa sana bro? Just acha kazi izungumze. Kazi iongee. Yaani msanii aimbe ndio kazi yako izungumze. Nani katengeneza ngoma? Watu waseme S2KIZZY. Yaani kuna namna unaweza kusema au wasanii hawa wanatengenezewa nyimbo bure, wanatoa fadhila au ni nini? Au Zombie ni content? Yaani kuna vitu lazima ujiulize. Au Zombie anataka trend kupitia nyimbo? Kwa nini why kwenye wimbo unatajwa sana? Ladha ya wimbo inakosekana. Ile ladha unasikiza wimbo, unaweza kusikiza mashairi mwanzo mwisho. Sometimes unasikiza mashairi katikati anaingia Zombie. Zombie, Zombie, S2KIZZY, Zombie, Zombie. Yes, ni wewe ndio producer bro. Lakini unaonaje uache kazi izungumze? Nitolee mfano mmoja. Hakuna mtu muhimu kwenye huu muziki kama Lizer. Basi tu watu wataki kumzungumzia. Hizo ngoma nyingi ambazo wanazifanya kina Zombie, kina Abba, sio kina nani, maproducer wengi. Lizer anaenda kufanya mixing hiyo nyimbo. Eliza ana uwezo wa kuproduce wimbo, ataufanyia mixing yeye, ataufanyia mastering yeye. Kama sikosei. Sasa maana yake ni kwamba je, angekuwa anataka kutajwa hivi ingekuwaje? Lakini sasa hivi wewe utakuja kusikia sifa tu. Ah, hii ngoma alifanya mixing Lizer. Hii ngoma Lizer alikuja kafanya hiki. Lakini why Lizer hataki sifa hizo? Hapendi. Anataka kazi izungumze. Kazi ndio iongee Zombie. Bro, wewe ni producer mkubwa sasa hivi. Hauhitaji hivyo vitu. Yaani hivyo vitu havihitajiki tena kwako my brother. Wewe ni producer bora wa muda wote. Sasa kama unakaa kwenye list ya maproducer bora wa muda wote, nini unafanya hichi? Hata maproducer wakiwa wawili, S2KIZZY humo kwenye maproducer bora wa muda wote. Umefanya nyimbo ambazo zimefika mbali kuliko maproducer waliowahi kupita. So maana yangu ni kwamba wewe una nafasi kubwa mno. Hivi unavyofanya ni vidogo, vinakudogosha. Yaani vinakufanya uonekane you are not comfortable, hauko na confidence, una wasiwasi. Yaani vinakufanya tuwaze vitu vingi sana. Vinakudogosha my brother. Ladha ya wimbo inakosekana, unatajwa mno katika wimbo. Zombie anatajwa sana katika nyimbo. Huo ni ushauri wangu kwako, kwa sababu mimi naona potential yako ni kubwa mno sana. So kiukweli tuwe tunampa na maua Lizer. Kwangu mimi tuwe tunampa maua Lizer. Lizer anafanya kazi kubwa, hazungumzwi sana. Sasa kwa nini hatumpi maua Lizer? Mbona anawafanyia mastering, mixing, sio na nini? Anafanya final ya wimbo nyimbo zenu. Kwa nini hamtoagi maua kwa Lizer? Basi hata Lizer awe anatajwa hivyo kwenye nyimbo. Ukija kuangalia 90% ya nyimbo zote kubwa Lizer kafanya mixing. Kwa nini hamumtaji kama mmoja ya maproducer bora? Why? Kwa nini Lizer hatajwi, haimbwi sana? Kwa nini Lizer hamuimbi sana? Na wakati ndio anasaidia kwenye nyimbo. Umeshanielewa hapo? Lizer lazima apewe maua yake.
Master mixing ya nyimbo zote kubwa anafanya yeye. Hata nyimbo ana produce S2KIZZY, Lizer anaenda kufanya mixing. So ukirudi kwenye ngoma ya Rayvanny, kiukweli ni nyimbo ambayo Rayvanny anakuja kufunga mwaka. Sawa, amewashirikisha wasanii wakubwa mno. Biashara yoyote ili iende vizuri, na Rayvanny ni bora sana kwenye kufanya promo. Rayvanny kwenye promo mimi sina doubt. Diamond kwenye promo mimi sina doubt. Mimi sina doubt na hii nyimbo. Mimi tunachoshauri kitu moja kwa Rayvanny. My brother Rayvanny, mimi nakuomba jambo moja bro. Kuna namna sasa hivi huzungumzwi sana. Kuna namna sasa hivi huimbwi sana kama zamani. Kuna namna watu wanaamini ili utrend lazima ufanye kazi na Diamond au msanii wa WCB. Kuna watu wanaamini bila WCB hujafanya muziki. Mimi naamini una nafasi yako kubwa sana kwenye hiki kiwanda. Kufanya collab na Diamond umerudisha ile huyu jamaa hawezi kufanya muziki bila Diamond. Huyu jamaa hawezi kusimama mwenyewe bila WCB. Sisemi kwamba usifanye kazi na WCB. Unatakiwa kuapprove watu wanaozungumza hivi. Rayvanny umekaa kimya sana, umetoa nyimbo Angela, umefanyaje Angelina, haijafanya vizuri. Huo ndio ukweli. Ni wimbo ambao ni mkali, una ujumbe mzuri, haujafanya vizuri. Kwa nini haujafanya vizuri? Kuna namna watu hujazungumziwa sana. Na ni mazingira ambayo nyie wasanii mliwatengeneza kwa mashabiki. Mlitengeneza mazingira kwamba ili niweze kufanya muziki lazima nizungumziwe. Utatengeneza attention uzungumziwe. Sasa usipotengeneza attention na ulishatengeneza mazingira yale kwa mashabiki, maana yake ni kwamba watu wanakuona kama umepotea kwenye game. Huenda tu Rayvanny yeye ameshaamua kuchange lifestyle yake. Hataki tena mambo ya attention ya nini. Lakini watu wako ndio waliwatengenezea mazingira ya vile. Rayvanny sio mtu wa makikikiki sana. Lakini kwa nini Rayvanny si azungumziwi sana? Mimi nitaomba kitu moja. Rayvanny, you have to invest kwenye muziki. Nafasi unayo kubwa sana my brother. Wewe ndio msanii pekee una Grammy hapo. Mimi wewe ndio msanii pekee una BET East Africa. Wewe ndio msanii pekee umeingia kwenye Grammy. Wewe na Diamond ndio wasanii pekee nyimbo zenu zimeingia Billboard. Billboard. Nataja neno Billboard. Wewe umeingia Billboard Mexico huko na Caribbean huko. Diamond kaingia Billboard za USA kwenye upande wa Afrobeats. Tafasiri yake ni kwamba ni wasanii ambao mmefika katika hatua kubwa mno ya kimuziki. Hatuwezi kucriticize mafanikio ya Rayvanny. Hatuwezi kuyapuuza mafanikio ya Rayvanny. Hatuwezi kumuona Rayvanny sio msanii. Mimi naamini Rayvanny kuna kitu amekipunguza kwenye muziki wake. Wewe ni msanii namba 2 kusini mwa jangwa la Sahara, yani Nigeria, Ghana, South Africa, Tanzania, Congo, Ivory Coast, wapi, Gambia, Zimbabwe, wapi. Wewe ndio namba 2 bro, baada ya Diamond. Subscriber. Kwa nini namba zinashuka? Maana yake ni kwamba watu waliokufuata wewe YouTube hawako active. Au mnakuja kuambia watu mlikuwa mnanunua viewers, ndio watu wanaunganisha doti. Kwa nini wasanii wanasuasua kupata numbers? Au mlikuwa mnanunua viewers? Sio Rayvanny peke yake, wasanii wote sasa hivi numbers. Kwa nini numbers zinasuasua YouTube? Au mlikuwa mnanunua viewers? Ndio watu wanaanza kuunganisha doti. Mlikuwa mnanunua viewers, sasa hivi hamtaki numbers. Na hata ukiandika kwenye Instagram, kwa nini wasanii wengi numbers zimeshuka? Watakwambia walishazoea kununua viewers. Ndio point inayokuja kwa watu. Huwezi kuwa na watu milioni 6 YouTube sasa hivi, masaa 17 wanapata 50,000K, hata laki hujafikisha. Kwa mtu kama Rayvanny ni habari mbaya sana. Kwa mtu kama Rayvanny ni habari mbaya mno. So mimi kama kijana mwenzio, I challenge you bro. Mimi najua kabisa una wakati una nafasi kubwa sana kwenye game. Kubwa. Lazima turudi kwenye nafasi yetu. Rayvanny, lazima urudi kwenye nafasi yako kwenye game. Ukitaja mwaka 2023, Rayvanny ndio msanii pekee ambaye kafanya tour nje. Tour nje ya Tanzania. I think 2023 24. Ndio msanii ambaye kafanya media tour nje. Ndio msanii mwenye alikula ubalozi Marekani. Msanii pekee kala ubalozi Marekani. So hatumzungumzii msanii wa kawaida. Anapokuwa anapata numbers kama hivi, lazima sisi wadau tushtuke. Sio kawaida, not normal kwa mtu kama Rayvanny. Not normal bro. Wapi umeridhika my brother?
Umeridhika? Sitaki kuamini Rayvanny karidhika. Sitaki kuamini hicho. Sitaki kuamini Rayvanny karidhika bro. No way. Utafanyaje kurudi kwenye kiti chako pale? Wewe ndio ulikuwa msanii wa pili bro, baada ya Diamond International whatever, kutengeneza numbers, nyimbo zako kwenda mbali, namba 2. Lakini leo tunavyozungumza Rayvanny, wadogo wengi wamekuchapa mno hapa, wamekuchapa sana. Just create your identity bro. Una uwezo wa kutuprove hicho, una uwezo wa kurudi kwenye nafasi yako ya zamani. Uwezo huo unao. Sisi tunamhitaji Rayvanny wa Mama Tetema, Rayvanny wa Nitongoze, tunamhitaji huyo Rayvanny. Mi amor, te amo, tunamhitaji huyo Rayvanny, tunamhitaji. Tunampataje? Wewe peke yako ndio una uwezo wa kurudi pale ulipokuwa. Peke yako una uwezo wa kupambana. Una hela, una uwezo wa kuinvest, unapata mabalozi mengi, una uwezo wa kuinvest kwenye muziki wako. We need you bro. We need you kwenye huu muziki wa Bongo Flava.